Profesa, sijafanya kosa lolote lile. Haki ya Mungu tena.
Waambie na wenzio, kila mmoja nimeshampa onyo la mwisho. Sasa hivi kwa yote yule atakayefanya kosa namuua.
Sawa, nimekuelewa.
Chukua viatu vyako uondoke. Wacha mimi niendelee kupumzika. Ulikuwa unaenda huko lakini.
Kwa hiyo ndio umekuja kunicheka kwa adhabu alionipa profesa.
Hapana. Isitoshe hata mimi nilikuwa natumikia adhabu kipindi wewe upo adhabuni.
Adhabu? Ni adhabu gani hiyo?
Alinifanya kuwa mdogo kama sisimizi. Yaani ndani ya siku 3 zote naishi kwenye mfuko wa panjuani kama wareti.
Ha? Mfukoni?
Habari ndio hiyo. Na hapa nina ujumbe wako.
Kutoka kwa nani?
Profesa akasema kati yetu wote atakayejaribu kutenda kosa kwa mara nyingine atakuwa amekata tiketi ya kuzimu. Yaani atamuua.
Na profesa yuko serious. Akisema kitu lazima.
Hata mimi sijui tunafanyaje, maana mkuu ataendelea kutupa kazi za kufanya wakati profesa anatuwinda.
Hapana. Hizi taarifa inabidi tumwambie mkuu. La sivyo tutafia mikononi kwa profesa au mkuu kula nyama zetu kwa pilau.
Hata mimi naona tukamwambie mkuu, huenda akawa na solution.
Bwana Profesa, maandiko matakatifu hayakuishia hapo. Ukisoma Biblia inasema ya kwamba adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe. Kufanya hivyo utakuwa unampalia makaa ya moto kichwani pake. Profesa, huyu ni mdogo wangu anaitwa Martha.
Namfahamu. Jina lingine anaitwa 102.
102.
Kaka, hilo ni jina langu la utani tu.
Karibu, nikusaidie nini?
102 nimemkuta.
102 ndiye nani?
Yaani namaanisha Martha.
Oh. Nimekumbuka. Kuna mtu pia aishaye kumuita hivyo 102. Martha, unaweza ingia ndani kuandaa chakula ili mgeni apate chochote.
Sawa.
Hapana. Hakuna haja ya kumsumbua, kwa sababu mimi situmii chakula chochote kile zaidi ya tende. Mchungaji, wacha mimi niondoke. Siku nyingine nitakuja tena kufuata neno la Bwana.
Kaka, lakini mimi naona yule sio mtu mzuri. Isitoshe, anaonekana ni Muislamu.
Hapana Martha. Haijalishi ni dini gani. Mimi ninavyomuona kwa maono yangu ni mtu mzuri tu. Na tena ni mtu mwenye busara sana yule.
Lakini kaka,
Acha wasiwasi mdogo wangu. Hata kipindi kile cha Yesu walikuwako waliomwamini na wasiomwamini. Na ukisoma Biblia vizuri utagundua ya kuwa hata wale watu Yesu aliwaponya hawakuwa waamini. Walikuwa ni watu baki. Na hata wanafunzi wake walikuwa ni watu kawaida tu. Usiwe na wasiwasi Martha.
sawa, lakini mimi nilikuwa nakupa tahadhari tu.
Oh, usiwe na wasiwasi mdogo wangu.
Habari yako bwana Shemeji?
Shemeji yako tena? Shemeji yako kwa nani?
Samahani, unajua kijua hichi.
Oh, na wewe ni nani?
Ah, mchungaji, umenisahau leo hii? Si nilikuja kwako pale kuja kumuulizia Martha.
Oh, Bwana Panjuani.
Au 117.
Ah, unajua haya majina yenu ya kihunihuni yananichanganya sana mimi. 117 ndo jina gani? Ah, sasa nimekupata ndugu yangu. Vipi za siku nyingi?
Nilikuwa nakuja nyumbani kwako lakini sikukukuta. Vipi, ulikuwa umesafiri?
Ah, ni kweli nilisafiri mara moja kwenda masomoni, ila kwa sasa nipo. Karibu sana nyumbani.
Basi sawa bwana Shemeji. Sharibu.
Umeharibu kitu gani?
Usijali.
Martha, vipi, kuna tatizo?
Hapana, nahisi ni hali ya hewa tu, ndio maana najisikia vibaya.
Oh, basi ni vema tungeenda hospitali ukajua afya kwa ujumla, au nimpigie daktari wangu.
Hapana kaka, nipo sawa.
Una uhakika uko sawa?
Ndiyo, nipo sawa.
Okay.
Awe, asa, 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 awe.
Huu ni mwezi wa pili sasa, bado sijaingia kwenye siku zangu. Isije ikawa nina mimba? Hapana, haiwezekani. Ile michezo yangu mimi na Panjuani haiwezi kunifanya nipate mimba.
Masa. We Masa.
Haya, vipi mwenzetu? Mbona umesimama njiani kama ofisa wa barabara?
Jamani. Kwani kuna hadi cheo cha afisa barabara?
Ah, huenda vipo. Maana sasa hivi serikali ina vitengo vingi.
Achana na mdogo wako, mimi na yeye huwaga hivi. Vipi, mko poa?
Tuko poa. Na mbona kama unaonekana kama uko sawa?
Nipo sawa, ila kuna mtu namsubiri.
Basi sawa, sisi tunafika mbele kidogo hapa.
Sawa.
Dada, si nilikuwa nasema tu. Haya basi tuondoke, maana kujua uchelewe kuanza kuhubiri njia nzima.
Watoto wa siku hizi mzazi akiongea anaonekana kama anahubiri kanisani,
Profesa, Profesa.
lakini wakipata tatizo wao ndo wanakuwa wa kwanza kurudi na kuomba radhi kwa mzazi.
Profesa,
Profesa, habari yako?
Ni heri kabisa na kuona unaongozana na namba 400.
400? Huyo 400 ni nani?
Eti Wini, namba 400 ni nani?
Profesa, nilikuwa na mazungumzo na wewe. Sijui lini utakuwa free tuongee.
Hata mimi pia nilikuwa na mazungumzo na dada yako. Hivyo basi sio mbaya wote tukizungumza hapa hapa kwa pamoja.
Basi sawa, hamna shida.
Hapana.
Wini.
Hivi wewe tangulia, nitakukuta njiani.
Eti profesa, mna mazungumzo gani kati yenu ambayo mimi sipaswi kujua kama dada mtu?
Najua una hofu sana na maisha ya mdogo wako, lakini tofauti na mimi na mkuu wake, hakuna yoyote yule ambaye anaweza kumzuru chini ya hili jua.
Mkuu unamaanisha nini? Na huyo mkuu wake ni nani?
Ukweli umweka mtu huru, lakini walisahau kusema ukweli mwingine pia unaweza kuua. Wewe nenda kama alivyokuambia mdogo wako.
Nenda dada.
Dada, vipimo vinaonyesha kuwa una mimba.
Nini?
Ndiyo, una mimba. Na kwa ushauri zaidi inabidi uwahi hospitali kwa ajili ya vipimo vya ultrasound na ili kujua umri wa mimba, na pia nakushauri pia kuanza kliniki mapema.
Mungu wangu, nimekwisha mimi.
Na kusikiliza, maana ulisema una mazungumzo na mimi. Hayo maisha ya kujificha ficha uliyachagua wewe mwenyewe, hivyo ni wajibu wako kupambana na hizo changamoto. 400, hata kama dada yako atojua ukweli juu ya kazi yako, unahisi atakuwa salama? Yeye ndo ndugu yako pekee uliye naye. Unadhani siku yako ya kutoa kafara mkuu atamchagua nani kama sio dada yako? Hivyo haijalishi dada yako atajua ukweli au la, lakini kifo cha pilau kipo pale pale. Umefika mpaka namba 400, ina maana unajua mengi sana kuhusiana na kazi yako. Hivyo mimi sina mengi ya kukwambia. Never knows tomorrow.
Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, ah, ah, yeah, ooh, Professor, ah, ah, yeah, Professor, hey.
Nakusikiliza.
Najua kwamba wewe ni mdogo wake Sandra. Sasa basi, ninakutuma. Nenda kamwambie dadako kwamba pamoja na kujificha kote, lakini hapa kwangu hajazuia kitu. Ratiba ya kuila nyama yake kwa pilau bado iko pale pale.
We mzee wewe, we mzee wewe, tena koma. Unakutana na mtu njiani bila salamu, unaanza kumwambia habari za nyama na pilau. Cha ajabu kipi hapo? Watu tushaliwa hadi na michuzi ya pweza.
Hivyo mtoto, kwanza unaelewa kwamba unaongea na nani? Maana nakushangaa mimi ninavyoongea unajibu unavyotaka, si ndio?
Nikujue nisikujue, usinipangie cha kukujibu.